Inawezekana unatazama mwili wako kwa juu juu pekee bila kufahamu mambo mengi yaliyojificha kwenye mwili wako. Ni hakika kuwa mwili umeumbwa kwa namna ya pekee sana inayouwezesha kufanya kazi pamoja na kuonekana jinsi ulivyo. Naamini unapenda kupata maarifa kwa kuufahamu mwili wako vyema. Karibu hapa Norbypol TV. Katika makala hii ni kujuze mambo 25 ya kukushangaza kuhusu mwili wa binadamu. Ubongo unatumia asilimia 20 ya oksijeni pamoja na kalori. Ni wazi kuwa utendaji kazi wa ubongo unahitaji oksijeni asilimia 20 pamoja na kalori kutoka kwenye mwili ili kufanya kazi jinsi ipasavyo. Kila mtu ana harufu yake. Mbali na mapacha wa kufanana, kila mtu ana harufu yake ya pekee inayomtofautisha kati yake na mtu mwingine. Uwezo mkubwa wa kufikiri unahusiana na kiasi cha ndoto mtu anazoota. Inaaminika kuwa watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri, yani intelligent quotient IQ, huota ndoto nyingi zaidi kuliko watu wenye IQ ndogo. Hili kwako likoje? Naamini unaweza kutupatia maoni yako hapo kwenye comment box. Wanawake hupepesa macho zaidi. Inaaminika kuwa wanawake hupepesa macho, yani blinking, mara mbili zaidi kuliko wanaume. Wanaume hupata kwikwi kuliko wanawake. Kwikwi ni mkazo wa ghafla na usio wa hiari wa misuli ya kiwambo unaosababisha pumzi kutokea kinywani na sauti kuugumia kutokana na hewa kuingia kwenye umio. Hivyo, tafiti zimebaini kuwa wanaume hupata kwikwi mara mbili zaidi ya wanawake. Unaweza kujaza bwawa la kuogelea kwa mate yako. Ndiyo, kwa kipindi cha maisha yako yote unazalisha kiasi cha mate ambacho kinaweza kujaza bwawa la kuogelea kama kingekuwa kinakusanywa. Ukishiba sana husikii vizuri. Utafiti umebainisha kuwa uwezo wa kusikia hupungua pale mtu anapokuwa ameshiba sana. Labda hii ndio sababu watu wengi hawawi wasikivu baada ya kula sana, hasa wanafunzi mashuleni. Mtoto mchanga hutambua rangi nyeusi na nyeupe pekee. Inaelezwa kuwa mtoto mchanga hatambui rangi nyingine zaidi ya nyeusi na nyeupe pekee. Hii ni kusema kuwa ulimwengu wote wa mtoto ni mweusi na mweupe pekee. Konea ni sehemu ya jicho isiyopelekewa damu. Konea sehemu angavu ya mbele ya jicho. Hii ni sehemu pekee kwenye mwili isiyokuwa na damu. Sehemu hii hupata oksijeni ya moja kwa moja kutoka kwenye hewa. Asilimia 75 ya ubongo ni maji. Naamini unafahamu ya kuwa asilimia 70 ya mwili wa binadamu ni maji. Lakini je, wajua kama asilimia zaidi ya 75 za ubongo wa binadamu ni maji? Nywele zinaweza kuishi kwa miaka 3 hadi 7. Je, wajua kuwa nywele za binadamu ni sehemu hai ya mwili? Nywele za binadamu zinaweza kuishi kwa miaka 3 hadi 7. Meno huanza kukua miezi 6 kabla ya kuzaliwa. Ingawa mtoto mchanga anapozaliwa meno yake yanakuwa bado hayajachomoza kwa nje, lakini anakuwa tayari ameshaanza kuota kwa ndani miezi 6 kabla ya kuzaliwa. Figo ina vichujio milioni 1. Kila figo moja ina vichujio takriban milioni 1 vinavyochuja lita 1.3 za damu kila dakika na kupelekea kuzalisha lita 1.5 za mkojo kwa siku. Binadamu wengi hawawezi kuchezesha masikio yao. Inasemekana kuwa ni watu wachache pekee ndio wanaoweza kuchezesha masikio yao duniani. Je, unaweza? Ikiwa wewe unaweza, basi ujue ni moja kati ya watu wachache. Pua ya binadamu inaweza kubaini harufu trilioni 1. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Leslie Vosshall kwenye chuo cha Rockefeller, ulibaini kuwa pua ya binadamu inaweza kubaini harufu tofauti takriban trilioni 1. Kiwango hiki ni tofauti na kilichokuwa kinafahamika mwanzo cha harufu 10,000. Je, wewe unajua au ulishanusa harufu ngapi? Kama unajua basi tuandikie hapo kwenye comment box. Ndevu za mwanaume zinaweza kufikia mita 9. Inaelezwa kuwa ikiwa mwanaume hatonyoa ndevu katika maisha yake yote, ndevu zake zinaweza kukua na kufikia urefu wa mita 9. Binadamu ana misuli zaidi ya 600. Mwili wa binadamu una misuli kati ya 600 hadi 800. Pia inahitajika misuli 200 ili kuweza kupiga hatua moja. Unaweza kuishi siku 30 bila chakula. Inaelezwa kuwa binadamu anaweza kuishi siku 30 bila kula chakula, siku 3 bila kunywa maji, dakika 3 bila oxygen. Je, ulilifahamu hili kuwa unaweza kunywa maji tu bila kula chakula na ukaishi kwa siku 30? Unaweza kukaa bila kulala kwa siku 11. Rekodi ya mtu aliyeweza kukaa muda mrefu zaidi bila kulala iliwekwa na Randy Gardner ambaye alikaa siku 11 pekee. Inaelezwa kuwa ukikaa zaidi ya hapa utaanza kupata matatizo ya kiakili na kisaikolojia. Mawimbi kwenye mfumo wa fahamu husafiri kwa kasi ya kilomita 200 kwa saa. Inaelezwa kuwa unapomgusa mtu au kitu kinapomgusa, taarifa za tendo hilo husafiri kwa kasi kubwa ya kilomita 200 kwa saa kuelekea kwenye ubongo. Binadamu huvuta hewa mara 23,000 kwa siku. Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa binadamu huvuta hewa takriban mara 23,000 kwa siku moja. Mwili wako una kaboni nyingi sana. Inaelezwa kuwa mwili wako una kaboni nyingi kiasi cha kutosha kuzalisha penseli 900 ikiwa kaboni hiyo itakusanywa. Ubongo unaweza kutunza kiasi kikubwa cha kumbukumbu. Kwa kipindi cha maisha ya binadamu yote, ubongo wake unaweza kutunza bits za data zipatazo milioni bilioni 1.
Moyo unaweza kuendelea kudunda hata ukiwa nje ya mwili. Ndiyo, moyo unaweza kuendelea kudunda hata ukiwa nje ya mwili ikiwa tu utapata oxygen. Moyo umeumbwa kwa namna ambayo unazalisha mawimbi yake ya umeme wenyewe yanayowezesha misuli yake kusukuma damu. Hii ndio sababu wataalamu wa tiba wanaweza kuutoa moyo na kuurudisha tena bila shida. Kidole cha mwisho ni muhimu sana. Ikiwa mtu atakikosa kidole cha mwisho kidogo cha mkono wake, basi nguvu za mkono wake zitapungua kwa 50%. Naamini umejifunza mengi na kufurahia video hii. Ni wazi kuwa kuna mambo mengi ya kushangaza kuhusu miili yetu ambayo tusingeweza kuelezea yote hapa, lakini naamini kwa mwanzo huu utapata hamasa ya kufanya utafiti zaidi juu ya mambo mengine. Hii ni Norbypol TV, tafadhali usisahau kusubscribe, like.